Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na hebu tuangazie yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa watumishi wa kanisa kufanya kazi kwa uadilifu. Msimu wa sikukuu za vibanda wahitimishwa kwa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Katika habari za kimataifa, washiriki washirikishwa kugusa mahitaji ya jamii nchini Venezuela. Na katika habari za muziki na maburudisho, The Warriors wagusa maelfu kwa nyimbo za Injili. Naam, hujambo mpenzi mtazamaji na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Viongozi wapya wa Union Mission ya Kusini mwa Tanzania wamewasili katika ofisi za makao makuu ya Union yaliyoko Mbweni jijini Dar es Salaam kwa ajili ya makabidhiano rasmi ya ofisi. Tupate taarifa zaidi. Makabidhiano hayo yalianza kwa ibada kama ulivyo utaratibu wa kawaida ofisini hapo, na kisha aliyekuwa mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark wa Marekana alipata fursa ya kutoa maneno ya shukrani na kisha kumkaribisha mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ndiye mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania kwa sasa.
Ndugu viongozi wetu wa Union ya Kusini mwa Tanzania na ndugu watumishi wote tunaofanya kazi katika ofisi hii ya Union ya Kusini mwa Tanzania. Ibada ya leo ni ibada ya pekee sana. Ndio ibada ambayo kwa mara ya kwanza tunafanya tukiwa na viongozi wetu ambao wamewekwa na kanisa tarehe 30 Jumanne iliyopita, 30 mwezi wa 8 mwaka 2022. Tunayo shangwe na furaha kubwa ya kwamba amewasafirisha kutoka kule mahali pa kazi walipokuwa wanafanya kazi, na leo tunao hapa katika makao makuu ya Union Mission ya Kusini mwa Tanzania. Mzee Lekundayo na timu yako, karibuni, tunawatakia kila laheri. Tunawatakia nguvu ya Mungu. Tulikuwa na msemo mwaka huu katika makambi, nitaenda kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Tunawatakia nguvu ya Mungu katika kusimamia kazi kwenye eneo hili. Na ninyi watumishi mlioko hapa, kama alivyosema katibu, aliyekuwa katibu Pasankoko, tufanye kazi. Kuna ushindi katika teamwork. Yeah. Tufanye kazi pamoja na viongozi wetu, tuwaunge mkono, tuwaunge mkono, tuwatie moyo, tuwaombee. Yesu anakuja tena.
Kwa nyakati tofauti viongozi wapya wanapata nafasi ya kuzungumza na watumishi, ambapo kila mmoja alipata nafasi ya kukazia eneo lake la utumishi.
Nianze kwa kuwashukuru viongozi wetu ambao walikuwa wanaongoza Union yetu ya Kusini kwa maneno mazuri na ya kutia moyo. Tufanye kazi ya Mungu tukikumbuka kila mmoja wetu ameitwa atumike kwa zamu yake na kwa sehemu yake. Kitu kimoja ambacho kitakusumbua kama hujazoea ni kwamba kwa asili sisi wengine hatujui kupiga piga kona. Ukivuruga tu na kueleza moja kwa moja, na watu wengi hawapendi hilo, lakini nitafanyaje? Na mimi kama nimerithishwa na mzee Godson nilieneza. Ukisha kuwa haieleweki eleweki, mimi huwa nakuambia tu. Lakini Mungu atubariki, tushirikiane, tuombeane, lakini tutiane moyo, na usiogope mno kiasi kwamba huwezi kumshauri kiongozi yeyote kati yetu. Mahali fulani kwenye makambi nilikuwa nafundisha kwamba mchungaji wa mchungaji, na kwa maana hii wa kiongozi ni nani? Mchungaji wa mchungaji ni mshiriki, mchungaji wa kiongozi Ni hawa anaowaongoza. Wakikustua kwamba hapo unakwenda kwa gia isiyo nzuri, kama una hekima utalisikiliza na litakufanya uwe bora zaidi.
Awali yote napenda kumshukuru Mungu kwa fursa ya kuweza kutumika pamoja nanyi katika kazi yake takatifu. Napenda kushukuru mwenyekiti kwa nafasi hii ambayo amenipatia pia. Lakini nipende kumshukuru Pastor Nkoko kwa kuniorienti kwa kazi hii ambayo amefanya kwa uzoefu mwingi na mzuri. Amekuwa msaada, nimeona njia kwa mbali hivi. Na hivi walipokuwa nasema kwamba sasa asiwahi, nikaomba kimoyomoyo kwamba awahi zaidi, ili kazi yake ambayo ameianza ikamilishe. Na nikamuomba zaidi ya kwamba Pastor, Bwana akubariki sana. Nikamuomba zaidi kwamba uzoefu ambao amekuwa nao kwa muda mrefu ni mali ya Mungu. Na hivi nikamtaka anikabidhi huu uzoefu kwa kadri tunavyoendelea. Maana Mungu alimpatia akatumia, si kwa faida yake hasa, lakini kwa faida ya kanisa la Mungu. Wakati tutakapokuwa mahali popote, nitaendelea kuchota uzoefu huo ambao waliukubali na tukubali kwamba ni mali ya Mungu. Nimekuja hapa kuungana nanyi katika mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, kufanya kazi ya Mungu. Jambo la pili, katika safari ya kwenda mbinguni. Yote mawili tunapaswa kuyafanya kikamilifu. Na Bwana Mungu atusaidie. Na mbarikiwe sana.
Ninajua mawasiliano tu na Mungu popote unapokuwa atakufanya uwe kile anachotaka uwe. Unajua Mungu ameinstall kwetu vitu na anataka tuwe kitu fulani. Ameshaweka ratiba tayari sisi tuwe kitu fulani. Ni sisi tunaokataa kuwa kile anachotaka tuwe kwa namna mbalimbali. Kwa hiyo nasihi kwamba kwa kweli tunahitaji maombi yenu sana, mashauri sana, maoni sana. Na kwa njia hiyo tukienda pamoja, anasema ukitaka kwenda mbali nenda na wenzio. Sasa sisi tunataka kwenda, tunataka tuende haraka au tunataka tuende mbali? Tuende mbali, sio? Kwa hiyo kama tunataka kwenda mbali, si basi tujiunge wote tuende ili tuende mbali. Bwana wabariki.
Aidha, baada ya kukaa pamoja kwa miaka 7, viongozi waliomaliza muhula wao waliwasihi watumishi kutoa ushirikiano kwa viongozi hao wapya na zaidi kuwaombea kwa kazi hii kubwa iliyo mbele yao.
Kitu kimoja tu ambacho ninajua, wanahitaji sapoti yetu kabisa kabisa, tuwaombee. Mtu asiseme vibaya juu ya kiongozi yote na ukasapoti lolote lile, bali ni kumwonya na kwamba hawa ni watu wa mafuta wa Bwana. Na kwa kweli naomba kama mlivyotusaidia, ndugu viongozi, mmepata timu nzuri, watendakazi wazuri. Tunaomba tafadhali kama mlivyokuwa mkituombea yale maombi, sisemi msituombee kwa sababu tumeondoka, endelee kutuombea, lakini hawa muombee zaidi jamani. Amina.
Pengine nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kusimama mbele yenu, lakini pia kusimama mbele ya viongozi wangu wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Jina la Bwana litukuzwe sana. Lakini niseme tu tuendelee kuombeana katika kazi hii ambayo Bwana ametukabidhi kuifanya.
Mabadiliko hayo ya uongozi kwa muhula huu yametoa wakurugenzi wawili jimboni humu, Ambao wamechaguliwa na wanakwenda kutumika kwa ngazi ya division ya Afrika Mashariki, nao walipata nafasi ya kueleza namna walivyopokea wito huo.
Tunamshukuru Mungu, lakini tunashukuru ushirikiano ambao tumepewa katika majukumu yetu tukifanya kazi katika hii Union ya Kusini mwa Tanzania. Tumepata ushirikiano mkubwa kutoka kwa maofisa waliotuongoza tulioko chini yao, Mchungaji Marekana kama mwenyekiti, katibu mkuu Pasankoko na mhazini wetu aliyekuwa mhazini Mchungaji Atana Sigoma. Wametupatia ushirikiano mzuri wa kufanikisha kazi ya Mungu. Lakini tumekuwa na ushirikiano mzuri na wakurugenzi wenzetu katika union yetu wa idara mbalimbali. Tumefanya kazi kwa pamoja kama timu, na pia watumishi wengine katika idara zingine za kanisa, za kazi katika ofisi yetu tumefanya nao kazi kwa ushirikiano mkubwa. Ushirikiano uendelee kuwepo kwa sababu tunapofanya kazi kwa ushirika na kwa umoja, kazi inaweza kwenda mbele kwa ufanisi zaidi. Basi tuwatakie kazi njema watumishi wenzetu waliopo hapa katika union pamoja na viongozi. Na tunakokwenda tunawaahidi Union ya Kusini mahali ambapo tumetoka katika ofisi hii kwamba tutakwenda kufanya kazi kwa ufanisi kwa kadri ya uwezo wetu. Pale uwezo wetu utakapoishia, Mungu ataongezea, lakini hatutawaangusha. Tutafanya kazi kwa uaminifu na kwa moyo mkubwa ili kuwakilisha sifa nzuri ya Tanzania katika maeneo yetu haya. Tanzania ni nchi yenye sifa nzuri, ina watu wazuri, na sisi tutaenda kuonyesha kiwango hicho ili kusudi kazi ya Mungu izidi kwenda mbele.
Nashukuru washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato Tanzania kwa maombi yao na sapoti katika kipindi chote nilipokuwa nikifanya kazi katika majukumu haya. Kweli nimepewa sapoti na watu wengi, niseme hivyo. Lakini basi tuseme kwa kifupi tu kwamba tunahitaji maombi, support katika kazi hii iliyo mbele yetu kuifanya. Nitakuwa nikiombea na kuiombea Tanzania, shirika la habari la kanisa pamoja na watendakazi wake na waumini wote kwa ujumla. Bwana aendelee kutubariki.
Naam, hivi ndivyo muhula mpya umekwisha anza, na kama lilivyokuwa ombi la viongozi wanaomaliza muda wao, na hivyo basi watumishi wameaswa kufanya kazi kwa bidii na kushirikiana katika nyanja zote ili kuipeleka kazi ya Mungu mbele. Naam, hivyo ndivyo kazi ya Mungu inavyozidi kusonga mbele, na hongereni sana viongozi wapya, na sisi tunawatakia kila laheri katika kazi ya Mungu. Mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili. Mwenyekiti wa Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Joseph Mungwabi, ameongoza ibada ya faraja ya aliyekuwa mama mzazi wa Mchungaji Magulilo Mwakalonge katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kibaha. Tunaungana na Benedicto Ntinda kwa taarifa zaidi.
Tunaye rafiki wa kweli na huyu ni Yesu Kristo. Yeye anasema alikuwa hai lakini baadaye alikufa akafufuka. Alafu anasema anazo funguo za mauti na kufanya nini? Na kuzimu. Yaani ile master key yeye anayo. Bwana asifiwe. Na huyo ndio tumchague. Na huyo ndio iwe tumaini letu. Hata kama tunaumia, tunasikitika, liko tumaini ng'ambo ya kaburi. Kristo huyu ambaye alikufa akafufuka, yeye ndiyo tujenge, yeye ndiyo msingi ulio imara.
Tulivyo sisi watoto 7 wa mama huyu, na ni matokeo ya kazi nzuri aliyoifanya kama mama. Na nikikana kuwaza kazi kubwa aliyoifanya Kuna baadhi ya mambo ambayo nilikuwa siyaelewi wakati anayafanya, lakini leo hii nikikaa na kutafakari, ninamshukuru sana Mungu kwa ajili ya kazi ya Mama Mwakalonge. Alitufundisha kuomba, alitufundisha kusoma neno la Mungu, alitufundisha kuishi sawasawa na yale tunayoyasoma, alitufundisha kuwa waaminifu, alitufundisha kufanya kazi kwa bidii. Yako mambo ambayo mimi binafsi yalinijenga sana. Uso wake ulikuwa na mamlaka ya mbinguni ambayo ilikuwa sio rahisi kuyapinga. Nilipika ugali, niliosha kutumia hivi vyungu vya udongo hivi, nilipika maharage, niliunga, nilisugua masufuria kwa kutumia mchanga, na hivyo vyote vimenifanya kuwa nilivyo leo. Ninajua baadhi ya rafiki zangu wanaume ambao wake zao wakisafiri wanaenda kula hotelini. Siwezi kabisa kufikiria kula hotelini eti kwa sababu mke wangu hayupo. Uwezo wa kupika ninao, uwezo wa kusafisha nyumba ninao, sijisikii duni kupiga deki, sijisikii duni kufanya kazi ambazo zinaitwa za kike. Hilo ninamshukuru sana mama huyu. Lakini alikuwa na, wazungu wanaita zero tolerance kwa uovu. Uovu, hakuwa mtakatifu, alikuwa na mapungufu yake kama mwanadamu, lakini kuna vitu ambavyo tulikuwa hatuna hata uwezo wa kuwaza. Huwezi ukanunua kitu Ijumaa jua likizama, ilikuwa haiwezekani kabisa. Haiwezekani kupuuzia muda wa maombi, hata uwazi mara mbili. Ni vitu ambavyo hata hakuruhusu hata argument kwamba au mabishano kwamba labda mama leo sijisikii, hakuna.
Marehemu nilimfahamu kwa mara ya kwanza mwaka 1978 wakati mume wangu alipopata uhamisho kutoka Moshi kwenda Kigoma. Akawa yeye ndio mwenyeji wangu. Mimi nilikuwa Muislamu, lakini baadaye yule mama akawa na urafiki na mimi kwa sababu tulikuwa tunakaa jirani. Akaniletea masomo ya Sauti ya Nabii, hatimaye nikasoma. Na ujue wakati ule masomo yale yalikuwa ni ya unajipostia we mwenyewe. Nilipomaliza kusoma yale masomo nikabatizwa. Nilipobatizwa, kwa sababu alinikaribisha kanisani kwenye sabato za wageni, alikuwa ananikaribisha. Nilipobatizwa akawa amepewa yeye kwamba mimi ndio yeye awe ndio mlezi wangu. Tangu hapo nilikuwa naitwa Jasmini mwanzoni nikiwa Muislamu, lakini baadaye akanitafutia jina la Octavina. Jina la Octavina linafanana la mume wangu. Mume wangu anaitwa Octavia, mimi naitwa Octavina. Kwa hivyo alinitafutia hilo jina kwa sababu nilikuwa najua ukibatizwa kuwa Mkristo lazima uwe na jina lingine. Basi nikawa nimeitwa Octavina, na hata hivyo yule mama nilivyobatizwa ameendelea kuwa na mimi karibu, akawa dada yangu. Namuomba Mungu kama ikiwezekana na mimi niwe nilale katika usingizi wa namna ile wa kumtumaini na kumtegemea Mungu kwa hali zote, hata kama nina shida namna gani. Natamani sana niwe na asubuhi njema nikutane naye yule mama.
Sisi katika maisha yangu, bibi yangu alikuwa anapenda sana, yani alikuwa mtu mwenye upendo. Always lazima akumbuke Sabato, lazima akumbuke zaka. Bila kutoa zaka yani hatakuwa na amani, lazima afanye hivyo. Hata mara ya mwisho kusali huku Kibaha, watu walikuwa wanamuongelea sana kuhusu utoaji zaka na sadaka wake.
Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwapo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwapo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Hili ndilo neno la Bwana litakalosimama sasa na hata atakaporudi. Bwana na atufariji.
Naam, asante sana Benedicto Ntinda kwa habari hizo. Na mtazamaji, tunalotumaini katika asubuhi iliyo njema, na Bwana aendelee kuwa faraja kwa familia.
Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini. Na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ambapo jimbo hilo limehitimisha msimu wa sikukuu za vibanda kwa usalama, ambapo waumini wameagizwa kuyafanyia kazi mafundisho walioyapata katika sikukuu hizo na hivyo basi kujiandaa kwa ajili ya sikukuu hizo kwa mwaka ujao. Tunaungana na mwanahabari wetu Baraka George aliangazia hitimisho la sikukuu hizo katika eneo la Ifakara.
Jimbo hili lenye zaidi ya makanisa 300 limefanikiwa kuwafikia waumini wake kwa asilimia kubwa, ambapo tumeshuhudia watu wengi wakimkiri Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yao. Leo tutatazama mtaa wa Ifakara ambao umehudumiwa na aliyekuwa mkurugenzi wa mawasiliano Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania na sasa ni mkurugenzi wa Hope Channel katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati ECD, Mchungaji Christopher Ungani.
Watu wamefahamu msalaba na tulijifunza kwamba msalaba una mafundisho yote ambayo Mkristo anapaswa kuyafahamu kwa ajili ya wokovu. Mafundisho yanayohusiana na maisha ya kiroho kama maisha ya kiroho, mafundisho yanayohusiana na maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Njia ya msalaba mpaka msalaba imeonyesha kwamba maisha yetu yameshughulikiwa katika nyakati za mwisho za Yesu kuishi duniani. Kwa hiyo tunawaona watu ambao wanaweza kukabiliana na hali zote za maisha. Moja, watafahamu kile msalaba ilichofunua kuhusu mpango wa ukombozi na hatima ya maisha ya wanadamu.
Kupitia mafundisho yake, hatimaye watu 49 wamemkiri Bwana kuwa Mwokozi wa maisha yao.
Watu 49 wamezika dhambi zao hapa na kuanza maisha mapya. Mungu abariki, awape maisha ya ushindi, na wale wote waliosaidia kufanya maamuzi haya, Bwana akawabariki. Sasa tukawalee, tukawaimarishe, nao wakazae matunda, na matunda hayo yakapate kukaa. Na waomba tunapokaa nao makanisani, tuwapende, tuwafurahie, tuwaimarishe, watumike ndani ya kanisa.
Mchungaji William Izungo ni mkurugenzi wa mawasiliano katika jimbo hili la Mashariki Kati mwa Tanzania, naye anatumia nafasi hii kuwahimiza wabatizwa kuishi maisha ya kiroho kama alivyoapa mbele ya kanisa.
Bwana atusaidie wale tuliobatizwa zamani, basi siku ya leo ikaweze kuwa kielelezo cha pekee. Mungu atubatize kiroho pia. Na niwaombe tu ya kwamba tunapokuwa tunashuhudia batizo kama hizi, vile viapo ambavyo vinakuwa vinatolewa kila wakati, hebu na tujitahidi vinapokuwa vinatolewa vile viapo, nasi tujiulize, je, viapo hivi vya ubatizo hivi kweli tunaviishi na tuviishi katika maisha yetu? Nyakati nyingine chukua hatua, chukua kanuni ya kanisa, vipitie viapo hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na vitakuwa ni msaada mkubwa kwako kukua kiroho.
Katika kambi hili tulikuwa na mpango mkakati namna gani ya kulea washiriki, na yale ambayo tuliyofundishwa nafikiri tunaenda kuyachukua kuhakikisha kwamba kila aliyebatizwa anapata nafasi ya kukaa na mtu, lakini kumfuatilia na kujua maendeleo yake ya kila siku yakoje. Natamani watu wote wajikabidhi kwa Yesu. Kuna furaha na faraja kutazama msalaba. Msalaba una ushindi. Maisha yakimtegemea Mungu ni nafasi kubwa ya kuweza kushinda vita, lakini kama hujamkuwa na Mungu karibu ni rahisi kuanguka. Wewe natamani kila mmoja ajizamishe kwa Mungu ili aweze kuwa na safari iliyo salama zaidi.
Waumini wa mtaa huu nao wameeleza namna ambavyo makambi ya mwaka huu yalivyokuwa baraka kwao na familia zao.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya makambi ya mwaka huu. Tumebarikiwa sana na wahudumu waliotuhudumia. Kila mmoja kwa wakati wake ametupa mambo ambayo yatatusaidia katika safari yetu ya kwenda mbinguni. Pastor Ungani amekuwa akizungumza sana juu ya msalaba, na niliguswa sana na somo lake la kusamehe. Yaani amefundisha kila mtu, siku tulikuwa kila mtu alilia baada ya kuona namna ambavyo Yesu anatusamehe na sisi tunapaswa kuwasamehe wenzetu.
Lakini pia tulikuwa na Masomo ya mgawanyiko wa watu wenye ndoa kongwe, na mimi ni mmoja wapo ya watu wenye ndoa kongwe ambayo ina zaidi ya miaka 26 sasa. Kule tulikuwa na Pastor Mjema pale, nilifaidi sana kwa sababu moja ya mada ambayo alizungumza ilinigusa moja kwa moja, mambo ambayo tulikosea wakati ambapo hatujui, lakini alituelekeza namna ya kuweza kuyahandle katika watoto wetu, hasa kuwa karibu na watoto, ule ukaribu ambao unaweza kuwafanya watoto waweze kuishi maisha ya kutupenda wazazi.
Jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania limetoa shukrani za dhati kwa waumini wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato kwa kuonesha ushirikiano mzuri baina yao na wachungaji waliohudumu katika sikukuu hizi za vibanda. Kutoka katika eneo la mtaa wa Ifakara, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo. Na hivi sasa tunaelekea jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania SEC, ambapo idara ya vijana iliendesha mkutano wenye lengo la kuimarisha vijana katika ngazi zao zote, ikiwa ni pamoja na madarasa ya kufundishwa nishani mbalimbali na michezo. Tunaungana na mkurugenzi wa idara ya mawasiliano jimboni humo, Mwalimu Abraham Yoze, kwa taarifa zaidi.
Tumekuwa na matukio kadhaa ambayo tumeyatenda katika siku ya leo, ikiwa ni pamoja na kuwa na masomo ya asubuhi, tumekuwa na mafundisho ya nishani ya lugha za ishara, tumekuwa na mitihani, tumekuwa na ukaguzi wa madarasa kwa vijana kuona walichojifunza na mahali walipofikia kwa ajili ya kuandaa kwa ajili ya uvishaji mwezi wa 9 tarehe 17 katika siku ya watafuta njia ulimwenguni. Lakini pia tumekuwa na michezo asubuhi na michezo mchana huu wa leo. Watu wanacheza netball, wanacheza football, wanacheza kuna riadha, kukimbia mita za kuanzia mita 100 na mita zingine mbalimbali ambazo wamezikimbia vijana, na kwa hiyo vijana wamekuwa na burudiko la pekee katika siku ya leo. Tunatazamia kwamba kambi letu litakapoisha tutakuwa tumepata nafasi ya kuwafikisha vijana katika makusudio yale tuliyokuwa nayo, na moto wa kambi katika msimu wa mwaka huu wa 2022 ulikuwa unasema ninaondoka niangaze, Yesu anakuja. Kwa hiyo tulikuwa na kusudi la kuhakikisha kwamba mafundisho yote vijana wanayoyapata yanawaongoza kuwa watendakazi pamoja na Mungu kwa ajili ya kuangaza Injili, kwa sababu Yesu anakuja. Na kwa namna ya pekee tunashukuru mwitikio wa vijana umekuwa mzuri katika michezo na mafundisho. Viongozi wamesimamia vizuri, wale wakuu wa misafara, wazee wa kanisa, wachungaji wamekuwepo hapa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri, na tunamshukuru Mungu sana.
Nina mapenzi makubwa na idara ya vijana. Na idara ya vijana nilianza zamani, nilianza katika miaka ya 85. Wakati huo nilikuwa niko Mbeya, na wakati huo bado tulikuwa tuitwi Adult Youth au tulikuwa tunaitwa AYO, yani Adventist Youth Organization. Kwa hiyo nikaanza kwa wakati huo na nikasoma madarasa yale ya awali, na ikafika wakati nikaenda Morogoro chuo kikuu pale, na pale nikaanza madarasa. Tukawa tunajifunza na baadhi ya wanafunzi na watoto wafanyakazi wa pale, lakini kwa sababu ya huku kwa mama, mara umemaliza umeenda huku, basi nikawa naachia katikati mara nyingine kabla sija graduate. Lakini katika sehemu ambazo naenda basi naona kwamba ni afadhali niendeleze mapenzi yangu katika idara ya vijana. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko katika hatua za mwisho za SYL, na ninapoongea hivi tuko katika kambi hili la Makurunge, na naamini kabisa baada ya hapa ninaenda kuhitimu madarasa yangu.
Hapa ndipo mahali ambapo kambi imewekwa, ni mbali kidogo kutoka mjini, eneo la Kisarawe, lakini hapa ni eneo ambalo ni la conference ambayo imegawiwa na Union ya Kusini mwa Tanzania, ambapo kuna kambi ambao karibu heka 30 hivi ambazo Union imepatia SEC kwa ajili ya kuweka eneo kwa ajili ya vijana wanapokuwa na makambi yao. Na tumekuwa na michezo mingi, kumekuwa na mipira, mchezo wa mpira wa mguu, kumekuwa na netball, kumekuwa na mbio za kukimbia. Yote hii yamefanya kambi hili liwe zuri sana. Nikiripotia SEC Media na Hope Channel, naitwa Mwalimu Abraham Youze kutoka SEC.
Naam, asante sana Mwalimu Abraham Youze kwa habari hizo kutoka jimbo hilo la Kusini Mashariki mwa Tanzania. Na hivyo basi tunaendelea kusonga mbele na hivi sasa tunarejea kule mkoani Morogoro ambapo waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato wamehimizwa kuunga mkono kazi ya Mungu kwa kutoa sadaka zao ili kufanikisha mahubiri yanayodhaminiwa na chama cha ATAPE ambayo yameshaanza katika eneo la Wami mkoani Morogoro. Mwanahabari wetu Baraka George aliyefanya mazungumzo upande huo ametuandalia taarifa zaidi.
Mkurugenzi wa wakili katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, Mchungaji Daniel Mshola ameomba waumini wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuunga mkono shughuli za kanisa kwa kutoa sadaka zao ili kufanikisha mahubiri ya Shahim yaliyoanza hivi karibuni.
Mwaka jana ATAPE walienda kufanya mahubiri katika eneo tuliloliita Bonde la Baraka, mitaa karibu 8 hivi iliyoko kule Kilombero, na mitaa 12, na katika mitaa hiyo kila mtaa ulifanikiwa kupata kituo kimoja cha mahubiri. Mahubiri yalifanywa vizuri na yalileta karibu roho 300, zaidi ya roho 300 katika kanisa. Mwaka huu 2022 njozi hii ikaonekana tuipanue zaidi, na mwaka huu tumeongeza vituo kutoka vituo 12 vya mwaka jana mpaka vituo 20. Na mwaka huu tunafanya kwenye eneo ambalo tumeliita kwa jina la Bonde la Wami, na mitaa iliyo katika eneo hili ni kuanzia mtaa wa Mikumi, mtaa wa Kilosa, mtaa wa Msowelo, mtaa wa Makwambe, mtaa wa Mvomero, mtaa wa Tuliani, mtaa wa Chakwale na mtaa wa Gairo.
Nimefurahishwa sana na mkutano ambao unaendelea mahali hapa. Ni mkutano ambao umetupa mafunzo mengi sana, hususan kwa sisi vijana, kwa namna jinsi watumishi wa Mungu wanavyotufundisha neno la Mungu. Na sisi vijana tumekuwa na changamoto sana katika kumtumikia Mungu. Nafikiri ni jambo jema sana kwa namna jinsi wanavyotuletea mkutano mahali hapa. Kwa kweli tumefurahi na tunaomba wazidi kutufundisha, hususan sisi vijana tuweze kumjua Mungu vyema.
Tunamshukuru Mungu kwa kuwa anatuwezesha kufanya kazi pamoja naye. Na watu, ukiona watu wanakuja wanauliza maswali hata kutokea mbali, simu, tumepata simu nyingi za kuuliza namna gani nifanye hiki na kile kwenye nyanja za mahusiano, kwenye nyanja za afya, na nyumba mbalimbali zimetembelewa kusaidiwa kwenye hizi simple remedies, na Mungu amefanya maajabu. Mmoja wa wagonjwa ambao pia tuliwatembelea tumekuwa naye kwenye mkutano wa leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo hajawa mbali na sisi, anafanya kazi pamoja nasi.
Sadaka yako ewe muumini wa kanisa itakwenda kusaidia kufanikisha mkutano huu.
Wanatape ndio walioko mstari wa mbele kuunga mkono kazi hizi. Wanataaluma na wajasiriamali na wafanyabiashara kwa kada zao wanashiriki na wanajitoa sana kufanya kazi hizi. Kwa hiyo hatuishii tu kujenga hayo makanisa mahalia, lakini ziko nyakati wameunga mkono hata kazi zilizoko mbali, na hata huko wanakokwenda yako mambo mengine madogo madogo ambayo yako ndani ya uwezo wao yanafanyika, ikiwa ni pamoja pia na kusaidia shughuli za ujenzi na mahitaji madogo madogo wanayoweza kukutana nayo kulingana na kituo kimoja hadi kingine. Kwa hiyo lakini basi kama katika mkakati mkubwa wa ATAPE kwa kuunga nguvu za pamoja kama ATAPE Taifa mwaka huu wa 2022 yako makanisa makubwa mawili yanajengwa. Ya kanisa moja linajengwa kwa Azabe kule Mburu na kanisa jingine litajengwa kule Pemba.
Waweza kushiriki kwa kuchangia sadaka yako kupitia akaunti ya CRDB, namba ni 0150 29 90 69 700. Jina ni ATAPE ECT. Kutoka katika ofisi za jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania ambayo makao yake makuu yako hapa Misufini mkoani Morogoro. Mimi ni Baraka George.
Naam, asante sana Baraka George kwa habari hiyo. Na hivi sasa tunarejea hapa jijini Dar es Salaam katika kanisa la Waadventista Salasala, ambapo idara ya wanawake kanisa la Waadventista Sabato ulimwenguni limekuwa na siku maalum ya kutoa elimu juu ya matumizi mabaya ya mamlaka ambayo yamekuwa na athari kubwa katika jamii. Tunaungana na Nakumbukwa Mbia kwa taarifa zaidi.
Tokomeza sasa. Yesu hutupa uhuru wa kuchagua. Hivi unatambua kuwa sio rahisi kutambua pale ambapo mtu au wewe mwenyewe unapotumia mamlaka yako vibaya? Saa nyingine mtu ambaye anatumia mamlaka yake vibaya anaweza akasema kwamba amesaidia tu, lakini kiuhalisia unakuta huo msaada ni matumizi mabaya ya mamlaka.
Kwa kweli mamlaka kwa nyakati za sasa imekuwa ni changamoto na tatizo kwa kiasi kwamba unyanyasaji umeongezeka kwa watoto, kwa wanawake, hata kwa wanaume pia. Kwa hivyo nawasihi na kutoa wito kwa watu wote ambao waliopo kanisani na nje ya kanisa kutumia mamlaka yao waliopewa vizuri na kuweka mipaka katika mamlaka hayo yawe yenye kutukuza na yenye mibaraka kwa watu wote wanaozunguka dunia hii.
Hii siku ya leo nimeipokea vizuri, nimeipokea kwa furaha. Ninaishukuru kanisa langu la Salasala ambapo limeweza kutupa nafasi wanawake kuweza kuhudumu katika siku ya leo. Kwa mwaka huu tumefanya siku hizi, zimekuwa ni siku mbili. Zimekuwa ni siku nzuri kwa kweli, zina masomo mazuri ambayo yanatufundisha mambo mbalimbali kama ambavyo mmesikia somo la leo, tuweze kutumia madaraka vizuri. Ni masomo mazuri kwa kweli, yanaunganisha kanisa na wanawake kwa ujumla, wanakuwa pamoja na yanasogeza watu karibu na Kristo. Wito wangu kwa kanisa ni kwamba ikiwezekana tuweze kuwa na siku zaidi za idara ya wanawake kwa sababu zinalijenga kanisa.
Yaani imekuwa mara nyingi tunapata masomo haya katika kanisa letu. Kwa hiyo tunashukuru idara kwa ujumla na tunatamani masomo haya zaidi kwamba sisi kama wanawake na washiriki kwa ujumla tupate kuwa chachu katika jamii ya watu wa Mungu. Mambo haya yaliyozungumzwa katika somo la leo ni halisi kabisa kwamba yapo kanisani, kuna namna ambavyo tunatumia mamlaka yetu isivyo. Kwa hiyo somo hili limekuja kutuamsha na kutukumbusha kwamba popote pale tulipo katika nyanza mbalimbali tuwe chachu kama tulivyomwona Daudi alivyokuwa akitumia mamlaka yake kwa uzuri, kwa kumsamehe Sauli mara nyingi na wale waliomkosea. Kwa hiyo na sisi tunapaswa tufanye hivyo kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo.
Nimejifunza kama mwanamke niwe natumia mamlaka yangu vizuri, nisiwe natumia vibaya kwa ajili ya kuumiza wengine au kuniumiza mimi.
Nikiripotia Mbiu ya Kusini ni mimi Nakumbukwa Mbia, Hope Media STU.
Asante sana Nakumbukwa Mbia kwa habari hiyo. Na hivi sasa mtazamaji, tunapata nafasi ya kuelekea kivulini. Na juma hili chini ya kivuli tunaye Baraka George. Ni nini ametuandalia? Hebu tujiunge naye kufahamu mengi zaidi.
Naam, asante sana Spora Mseri, karibu sana katika muda mzuri wa Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George nikiwa hapa Hope Media ECT. Na leo katika upande wa Kivulini tunaye mwimbaji wa nyimbo za Injili, na huyu si mwingine bali Namsifu Elisa. Namsifu amekuwa akifanya kazi nzuri, amekuwa akifanya kazi kubwa ya uimbaji na watu wengi wamebarikiwa kupitia kazi yake. Na mimi nimeona ni vizuri basi nikazungumza naye nifahamu undani wa kazi zake.
Unapochoshwa na dunia, dhambi zinapokulemea, unapoamua kuacha na dhambi, mapambano moyoni mwako yatakuwa makali sana, sababu mwovu hataki uache dhambi.
Ya, namshukuru Mungu kwa kweli kwa sababu nimekuja hapa sio mara ya kwanza, lakini kwa makambi Hii ni mara ya pili, japo nyuma nilikuwa nakuja kwenye mikutano, lakini naona watu bado wanazidi kukubali huduma yangu na kuipenda zaidi, inanitia moyo kwa kweli. Nafurahi kwa sababu watu wanabarikiwa na jumbe za nyimbo ninazoziimba na ninabarikiwa kusikia hivyo.
Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani. Kwa ujasiri sema, ninaacha dhambi. Ushindi ni halali yako, Yesu akusubiri mbele. Amenyosha mikono yake anasema, nikubali mwanangu, nikupiganie.
Katika mazingira yako ya ufanyaji kazi, maana sasa umeshakuwa ni maarufu sana, haikupatii changamoto ya watu kukufuata mara kwa mara wakikushangaa pia? Hii taswira au unapata picha gani katika maisha yako tu ya kawaida?
Yeah, hilo lipo na mwanzoni lilikuwa linanipa shida, lakini kwa sasa nimeshaliona la kawaida. Watu wanakuja, wengine wanakuwa na hofu, wengine wanakuwa wajasiri. Kwanza napenda niwaambie, popote pale unaponiona kama unanifahamu na unanipenda, karibu njoo tuongee, kwa sababu ninafurahi kuongea na watu wanaopenda huduma yangu. Kwa hivyo wapo watu wanaokuja, wanaongea na mimi, wananitia moyo, wanasema wanafurahishwa na huduma yangu. Ni wengi kwa kweli, na nashukuru sana kwa sababu wananitia moyo.
Tumekuona na Msifu ukiimba na waimbaji mbalimbali wa Kiadventista. Pengine tutarajie ukiimba na watu ambao sio Adventista wa Sabato.
Hilo linawezekana. Sijapanga tu kufanya hivyo, lakini sio kwamba inashindikana, na inategemea kwamba nikiamua kufanya hivyo nifanye kwa mazingira gani ambayo yatafaa kwa maadili yangu.
Mipango ikoje?
Nikishafurahishwa na mwimbaji, wapo ambao ninawapenda na ninafurahishwa na uimbaji wao, ninawaalika na ninaongea nao, wakiridhia tunafanya kazi.
Mipango ikoje? Mipango mikakati ya kazi zako. Tumeona umekaa kimya kidogo. Pengine tutarajie kitu gani kigeni kizuri zaidi kwa Namsifu?
Kwa kweli ninatamani sana kutoa albamu nyingine ya tatu. Nyimbo ninazo za kutosha. Kuna taratibu ninazifanya, kwa hivyo yeyote anayependa huduma yangu aniombee ili nikamilishe hili ninalotaka kulifanya. Nina nyimbo nyingi natamani niziachie watu wazione.
Unajisikiaje kumfanyia kazi Mungu kupitia uimbaji?
Nina amani kuliko kitu chochote. Ninaifurahia sana hii kazi. Yaani mtu akinitoa kwenye uimbaji ataniua mapema. Ninapata amani kwa sababu ni kazi ambayo inanifanya mimi nihubiri kupitia uimbaji. Kwa hivyo ninapotamani kufanya kitu kutoka moyoni, ninaweza nikashindwa kukiongea hivi, lakini ninaweka kwenye uimbaji. Kwa hiyo ninakitoa, watu wanakiona.
Mbele amenyosha mikono yake anasema, nikubali mwanangu, nikupiganie.
Kama una karama ya uimbaji itumie, kwa sababu Mungu amekupatia kwa makusudi. Kupitia hiyo utaongoa roho za watu. Wapo wanaomfuata Yesu kwa kupitia uimbaji. Wengine mahubiri hata hayawavutii, wanavutiwa na uimbaji. Kwa hivyo kama una karama ya uimbaji itumie, sio lazima usimame mwenyewe kama mimi. Jiunge na kwaya za kanisa, imba na utapata taji.
Namsifu, nikushukuru sana kwa muda wako.
Amina.
Mungu akubariki na nikutakie majukumu mema ya uimbaji.
Barikiwe pia.
Amina. Mtazamaji, bila shaka umeweza kumsikia kwa uzuri kabisa Namsifu Elisa ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Anafanya kazi kubwa, anafanya kazi nzuri za uimbaji. Na leo hii nimetoka kuzungumza naye akiwa katika makambi ya mwaka 2022 katika mtaa wa Morogoro mjini. Mimi sina la ziada, asante kwa kuitazama Kivulini. Endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Ndugu, usivunjike moyo kwa vitisho vyake shetani. Kwa Jasiri sema ninaacha dhambi.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivi sasa mtazamaji, tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji. Na juma hili tutakuwa naye mchungaji na Daktari Godwin Lekundayo ambaye ni mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Ninaamini katika maandiko matakatifu ambayo ni neno la Mungu lililoandikwa na kutolewa kwa uvuvio wa Mungu, yaani Agano Jipya na Agano la Kale.
Ndani ya neno hili Mungu amewapatia mwanadamu maarifa ya lazima kwa ajili ya wokovu, ambalo linatufundisha, linatubadilisha na kutuongoza katika njia ya kweli.
Biblia haipaswi kuwekwa chini ya kawaida ya kibinadamu. Ni bora kuliko hekima na maandishi yote ya kibinadamu. Ninaamini.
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 Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kuwaonya watu makosa yao na kuwaongoza na kuadibisha katika haki. Timotheo wa pili 3:16.
Tumepewa nafasi mbalimbali za kutumika, za kumtumikia Mungu katika kanisa lake. Wengine wamepewa nafasi ambayo namfananisha na aliyepewa talanta 5. Una nafasi kubwa zaidi ya kutumika. Sijui kama anatumia lugha sahihi. Yaani una mengi unayoweza ukayafanya kwa nafasi Mungu aliyokuita kutumika. Lakini wengine tumeitwa tu kwa shughuli za kawaida. Na sisi tumezoea kusema za kawaida. Na unasema mimi si nipo tu hapo, nipo tu hapo. Unafanya kazi gani? Mi bwana niko tu ni mtu wa usafi tu. Alafu mwingine anasema mimi ni mtu wa kamera tu. Mimi mama Mduma, mimi ni mtu wa jikoni tu. Mimi ni wa shughuli fulani tu. Na kufananisha unajiita ni wa shughuli fulani tu na huyu ambaye alipopewa talanta moja akasema hata hivi hii sio ya muhimu sana. Na mwingine 5, namfananisha na mkurugenzi ambaye atadaiwa mengi, kwa sababu kama mkurugenzi atadaiwa huduma alizotoa kama mshiriki, kama mchungaji, kama mkurugenzi, kama kiongozi anayetembea union nzima. Mtu wa usafi hatatembea union nzima. Mtu wa uhasibu mara nyingine anaweza atembea au asitembee. Lakini wako ambao, na ndio nawafananisha na talanta 5, tumewekwa katika nyanja, katika ofisi ambazo zinatufanya tutegemewe kuyafanya mengi zaidi. Na mwingine amepewa tu shughuli ambazo hategemewi kwa kweli afanye mengi zaidi, lakini basi ana shughuli Mungu amemuita kufanya. Naomba uanze kuelewa kwamba kila mmoja wetu aliyeamua kwa hiari yake mwenyewe kufanya kazi kanisani, haijalishi unafanya wapi, ni mchungaji.
Naam, tumerejea mpenzi mtazamaji, na asante sana kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Wito watolewa kwa watumishi wa kanisa kufanya kazi kwa uadilifu. Msimu wa sikukuu za vibanda wahitimishwa kwa jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Katika habari za kimataifa, Washiriki washirikishwa kugusa mahitaji ya jamii nchini Venezuela. Na katika habari za muziki na maburudisho, The Warriors wagusa maelfu kwa nyimbo za Injili. Naam, tunaendelea kusonga mbele na taarifa yetu ya habari, na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Kanisa la Adventista wa Sabato nchini Venezuela limewashirikisha zaidi ya washiriki 20,000 katika shughuli za uzalishaji na kutoa misaada kwa watu wenye mazingira magumu katika maeneo tofauti, na lengo kubwa likiwa ni kuleta tabasamu na furaha kwa watu wote na kuitangaza Injili ya Yesu kwa vitendo. Na Kumbukwa Mbia ametuandalia taarifa zaidi.
20,000 Seventh-day Adventists from Venezuela recently spread cheer and hope through various activities carried out in two.
Kanisa la Wasabato nchini Venezuela wamesambaza furaha na tumaini kwa kufanya shughuli mbalimbali za uzalishaji, ambapo zaidi ya washiriki 20,000 wamejitokeza kufanya huduma hizo katika Amerika ya Kusini. Zaidi ya washiriki 8,000 walishiriki na watu 1,500 walijiunga nao na kufanya shughuli mbalimbali katika mitaa, miji na jamii yote. Pia zaidi ya wainjilisti wa mtandaoni 1,500 wametumia mitandao ya kijamii na kufanikiwa kuwafikia watu 100 na zaidi ya watu 100 kubatizwa na zaidi ya vitabu 23,000 kugaiwa. Huu ni wakati wa kupaza sauti kwa nguvu na kuambia watu Yesu anakuja.
Asante sana na Kumbukwa Mbia kwa habari hizo za kimataifa. Na hivi sasa tunakwenda kutazama habari za muziki na maburudisho. Na juma hili katika habari za muziki na maburudisho tunakutana na Esther Nkoko. Na hivyo basi tunajiunga naye kusikia ni nini ametuandalia.
Na mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi cha mziki na maburudisho. Leo katika kipindi cha mziki na maburudisho tutakuwa na kikundi cha The Warriors. Kikundi hiki kinatokea katika kanisa la Adventista wa Sabato Ukonga jijini Dar es Salaam. Kikundi cha The Warriors wameamua kumtumikia Mungu kwa njia ya uimbaji na wana audio 6 pamoja na video 4. Leo tutaenda kusikiliza moja ya wimbo wao unaenda kwa jina la Omba. Ni wimbo ambao umetoka hivi karibuni ukiwa na mibaraka tele na ujumbe mzuri ambao naamini utaenda kukubariki. Na kukaribisha uweze kubarikiwa unapokuwa ukisikiliza wimbo huu.
Zungumza naye Mungu, kwani yupo tayari kusikia tuombayo. Asubuhi ifikapo omba, ifikapo na mchana omba, ifikapo jioni omba kwa
Na mpenzi mtazamaji, naamini umebarikiwa na ujumbe mzuri kutoka kwa The Warriors Tanzania na wimbo wao unaenda kwa jina la Omba. Hawana wimbo mmoja tu, wana nyimbo zingine kama nilivyosema awali, wana nyimbo 4 za video. Unaweza kuzipata kwenye akaunti yao ya YouTube.
Kusikia tuombayo. Asubuhi ifikapo omba,
Mpaka juma lingine tena, ni mimi Esther Nkoko.
Asante sana Esther Nkoko kwa taarifa hiyo ya muziki na maburudisho. Na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama. Na nikiangazia maoni ya Agustino Ndola ambaye yuko Tegeta, Dar es Salaam, anasema unapoanzisha jambo likazanie mpaka likamilike, na ukishindwa tafuta mtu mwingine mwenye hekima akusaidie ili litimie. Ukikimbia tatizo huwezi kutatua tatizo. Nawe pia mpenzi mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya timu nzima ya Hope Media STU na wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi, ni mashairi yake haya Mchungaji Christopher Mwashinga yanayoletwa kwetu naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Kwa heri na Bwana akubariki panapo majaliwa. Tukutane tena juma lijalo katika wasaa wa Mbiu ya Kusini.
Ukiona napanda milima bila huzuni, mbegu njema kuzipanda kwa Yesu msalabani, moyoni nimetosheka kuwa naye maishani, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi. Nipandapo milimani na kufika kileleni, nitembeapo shambani kote kote mabondeni, kila siku kwa imani kupanda mbegu kondeni, ni upendo wake Kristo unibidishao mimi.